Ni nafasi nyingine hii ambayo nataka kushukuru Bwana kwa sababu hakika Bwana amekuwa mwokozi katika maisha yangu. Kwa muda mwingi hatujawahi kaa nyumbani kwa ajili ya neno la Mungu, lakini siku hii ya leo Bwana ametupa uwezo na kibali hii ili tena tuweze kusikia neno lake na kuweza kurusha mahubiri hii kwa njia ya mtandao ifikie wengi pamoja na sisi tulio hapa nyumbani. Leo hii tutaangalia katika kitabu ya Ufunuo mlango wa 7 mstari wa kwanza na tutasoma hadi mstari wa 8. Tuangalie baadhi ya muhuri ambayo Bwana alifungua, na siku hii ya leo tutaangalia muhuri ambayo iliwekwa wana wa Israeli, wana 144,000 ambao wanatoka katika kabila ama wanatoka katika ukoo wa baba wetu, baba wa imani, kutoka kwa Abrahamu kuja kwa Yakobo, na inasonga inakuja mpaka hii ambayo tunasikia siku hii ya leo. Biblia inasema ya kwamba mstari wa kwanza kwa mlango wa 7, baada ya hii nikaona malaika wanne wakiwa wamesimama katika pembe nne za dunia, wakizuia hizo pepo nne za dunia, ili kwamba pasiwe na upepo utakaovuma juu ya nchi au juu ya bahari au juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua akiwa na muhuri wa Mungu aliye hai. Akawaita kwa sauti kubwa wale malaika wane waliokuwa wamepewa mamlaka ya kuidhuru nchi na bahari akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti hadi tuwe tumetia muhuri kwenye vipaji vya uso za watumishi wa Mungu wetu. Ndipo nikasikia idadi ya wale waliotiwa muhuri, yaani 144,000 kutoka katika makabila yote ya Israeli. Kutoka kabila la Yuda 12,000, kabila la Rubeni 12,000, kabila la Gadi 12,000, kabila la Asheri 12,000, kabila la Naftali 12,000, kabila la Manase 12,000, kabila la Simeoni 12,000, kabila la Lawi 12,000, kabila la Isakari 12,000, kabila la Zabuloni 12,000, kabila la Yosefu 12,000 na kabila la Benjamini 12,000. Siku hii ya leo Biblia inatuambia kwamba baada ya muhuri kufunguliwa, hii pia ikakuwa ni baadhi ya muhuri hizo ambayo ilikuwa ni muhuri wa 6, ambaye ni muhimu sana katika sehemu ama katika upande wa watakatifu, kwani hii ilikuwa ni siku ya kutiwa muhuri ama ilikuwa ni siku ya kuweka chapa ya Mungu mwenyewe. Biblia inasema kwamba watu katika dunia yote itawekwa muhuri, watatiwa muhuri. Kila mmoja atawekwa alama ama chapa ya kuonyesha kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Kuna chapa aina mbili. Kuna chapa ambaye ni ya shetani ambalo tunajua kwamba ni nambari 666, na kuna chapa ingine ambaye ya Mungu ambaye ni 777. Siku hii ya leo tunaangazia muhuri chapa hii ya Mungu ambaye ni 777, na Biblia inasema ya kwamba itakapofika siku yake hii chapa itawekwa watakatifu. Siku hii ya leo, wewe mtakatifu, mtu ambaye umeokoka, mtu ambaye Bwana anakuangazia ndani ya moyo wako, utakapojitahidi kukaa katika wokovu, utakapojitahidi kukaa katika imani na kukaa katika neno la Bwana, hii ina maana ya kwamba utatiwa chapa na itakuwa ni chapa ya Mungu, na itakuwa ni chapa hiyo ya 777. Na hapa Biblia inasema ya kwamba katika siku hiyo Bwana mwenyewe ataamuru wale ambao watakaoharibu nchi na miti na ulimwengu, ili waje waharibu ulimwengu na waharibu nchi. Lakini hapa kuna jambo ambalo Mungu amesema ya kwamba kile ambayo kitakuja kuharibu na kudhuru nchi, hawakupewa nafasi kuharibu nchi ama hawakupewa nafasi kuharibu ulimwengu mpaka chapa itiwe katika watu wa Mungu. Iwapo umeokoka na iwapo umepokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, bila shaka utatiwa chapa, na utakapowekwa hiyo alama ambayo ni alama ya Mungu, hautaweza kudhuriwa na kila kitu. Watakapodhuru ulimwengu, Watakapodhuru nchi, watakapodhuru miti, hautakuwa na nafasi hiyo ya kuingia katika madhara hiyo. Bali wote wasiompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakati huo itakuwa ni dhiki kuu, shida kubwa, taabu nyingi kwa wale wote wasiompokea Yesu Kristo, kwa sababu hii mashaka, hii hofu, hii madhara ambayo itakuja kwa ajili ya watu kama hao wote ambao hawajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Utakapoangalia katika Ufunuo mlango wa 8 mstari wa kwanza, hapo mwenyewe utapata kwamba Mungu mwenyewe anafungua muhuri, na muhuri huo ni muhuri wa saba, na hapo ndipo Bwana atakuwa anachagua watu wake na kuwaweka hiyo msingi imara ya kwamba wake watakuwa wake na wake hakuna siku hata moja atakaoondolewa katika mikono yake. Kwa hivyo muhuri huu wa sita ambao tunaona siku hii ya leo ni kwamba ulimwengu wa sasa unafunguliwa, watafungua muhuri hiyo, na ulimwengu huu wa sasa haimaanishi kwamba utakapowekwa chapa hautaingia katika shida na dhiki zinazoendelea sasa hivi, lakini utakuwa umetengwa na madhara ya shetani, utakuwa umetengwa na jehanamu. Shida licha ya kwamba tunapitia katika magonjwa ya wakati huu, tunapitia katika dhiki ya wakati huu, tunapitia njaa ya wakati huu, na tunapitia mambo mengi, mateso ya ulimwengu huu. Chapa hiyo itakusaidia tu urithi ufalme wa Mungu katika siku zako. Mwenye dhambi katika ulimwengu huu aweza kupitia haya yote na mwishowe ataurithi jehanamu. Lakini wewe mtu wa Mungu, licha ya kupitia mambo haya mengi, siku moja utaurithi ufalme wa Mungu na Mungu atapanguza machozi katika uso wako. Jambo kubwa ama jambo la maana ni kwamba kumpokea Yesu Kristo katika maisha yetu itatusababisha tusiingie katika madhara ya kwenda jehanamu, bali tutakapopitia hii madhara ya ulimwengu huu, bila shaka ufalme wa Mungu tutaweza kuiona. Biblia inasema kwamba katika mstari wa pili, muhuri iliyowekwa kila mtu katika kitabu hii ni kwamba ijulikane ya kwamba wewe ni wa Mungu, na muhuri hiyo inakulinda. Muhuri hii inakulinda. Na muhuri hii yenyewe ambayo inakulinda inafanya shetani aje apite mahali ulipo, na shetani asiingie ndani ya mawazo yako, ndani ya moyo wako, ndani ya nyumba yako. Kama vile wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri, wote walioingia ndani ya nyumba na wakakula ile nyama ya mwana kondoo na wakapaka damu yao katika miimo ya milango yao. Shetani alipita juu ya hizo nyumba, na malaika wa Mungu ambaye ilikuwa ni malaika wa kuharibu wa Misri ilienda kuharibu wa Misri wote ambao hawakuwa wameshiriki ile Pasaka. Siku ya leo utakapowekwa chapa hii ya Mungu, bila shaka shetani atapita wewe na hautapata madhara katika siku zijazo. Muhuri huu inafanya watu kuwa wafuasi wa Mungu ili wajulikane kuwa wake na kulinda nafsi zao. Chapa hii pia inadhihirisha kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Popote uendapo, chochote ufanyalo, inajulikana kwamba wewe ni mtu wa Mungu na kamwe hautatoka tena kwake, kwa sababu tayari utakuwa umewekwa chapa ya Mungu. Hii huonyesha kwamba tu maana kwake sisi ni watu wa maana. Baada ya sisi kukaa katika utakatifu, kutafuta uso wa Bwana, na baada ya haya yote na ya kuwekwa chapa, inaonekana kwamba sisi ni watu wa maana katika mbele za Bwana. Kuna uwezekano tu tunateseka, lakini hakuna kitakacho tudhuru, kwa maana tumewekwa muhuri ya Mungu. Katika kitabu ya Waefeso 1:13 ina maana kwamba wote ambao waliowekwa chapa muhuri ya Bwana ni wana wa Mungu na ni waurithi wa ufalme wa Mungu. Na wana wa Mungu ambao watakaorithi ufalme wa Mungu wanawekwa chapa hii kwa njia ya Roho Mtakatifu. Wote waliopokea Roho Mtakatifu wamewekwa chapa. Kwa hivyo chapa hii si kwamba itaandikwa katika nyuso zetu ionekane na watu, la, itakuwa ni chapa ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kila wataurithi ufalme wa Mungu katika nyakati zijazo. Mstari wa 3, muhuri au alama ya watu wa Mungu huwekwa katika vipaji vya uso au wafuasi au waumini. Kipaji hii Ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuona, lakini shetani mwenyewe anautambua ya kwamba huyu anachapa kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hiyo itadhihirika katika nyuso zetu, na shetani atakuwa akiisoma hiyo chapa kupitia uso zetu. Kwa hivyo ni jambo kuu na ni jambo nzuri tunapo ingia na kukaa katika mwelekeo na katika mpango za Mungu, ili chapa ya Mungu ikae ndani yetu, na itakapokaa ndani yetu, shetani atajua kwamba huyu si wa kuchezewa, huyu sio mtu wa kawaida, bali huyu mtu ambaye ametengwa na neno la Bwana. Muhuri hii hutia watu kwa viwango viwili. Muhuri unatia watu kwa viwango viwili. Waliowekwa chapa kwa alama ya Mungu inadhihirika kwamba wataurithi ufalme wa Mungu. Watakaowekwa chapa ya shetani inadhihirisha kwamba wataingia jehanamu. Kwa hivyo jioni ya leo ama asubuhi ya leo, tujitahidi kila mmoja wetu tujue ya kwamba tunang'ang'ania uzima wa mbinguni na tunang'ang'ania utakatifu ambayo kwa hilo tunawekwa chapa. Mstari wa 8, mstari wa 4 hadi mstari wa 8 inatuambia kwamba kuna watu 144,000 waliochaguliwa katika kila kabila. Hapo tumesikia kwamba kuna kabila ya Yuda ambayo imeorodheshwa mara ya kwanza katika Biblia. Ni kwa sababu Yuda alifanya mambo makubwa. Ukoo wa Yuda ulifanya mambo makubwa kiasi ya kwamba baada ya ukoo huo Yesu alitokea katika ukoo huu. Na hapa imeorodheshwa ni ukoo wa kwanza na ni watu 12,000. Kuna kabila la Rubeni, kuna kabila la Gadi, kuna Asheri, kuna Naftali, kuna Manase, kuna Simeoni, kuna Lawi, kuna Isakari, Zabuloni, Yosefu na Benjamini. Unapoangalia vizuri hii, utapata Yosefu na Benjamini wako hapo mwisho. Yosefu na Benjamini ina maana kwamba kuna wana wa Yakobo ambao walitolewa katika orodha hii kama Efraimu na Dan. Dan na Efraimu walifanya makosa mbele ya Mungu, mbele ya baba yao na mbele ya Israeli. Na sasa hapa hawajaorodhesha. Majina yetu yatatolewa katika kitabu ya uzima na majina ya watu wengine watakaookoka watawekwa hapo ili waingie ufalme wa Mungu. Kwa hivyo kama umeokoka, jitahidi sana ili jina lako lisitolewe katika kitabu ya uzima. Hapa Efraimu alitolewa, Dan akatolewa, mtoto wa Yusufu Benjamini akawekwa hapo kwa sababu wale wengine walitenda dhambi, na hapa pia wakajazwa ili wawe milango 12 ambao ni watu watakaorithi ufalme wa Mungu. Na hii haimaanishi kwamba kuna watu kamili watakaohesabiwa na kutengwa, bali hii ni dhihirisho ya wana wa Israeli kwamba katika kila kabila watu wa Israeli wataurithi ufalme wa Mungu. Asubuhi ya leo una nafasi ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Kila